Leo tunaendelea na ziara ya kuendelea kukagua miradi katika halmashauri ya manispaa ya Bukoba, lakini pia kuangalia kuripoti kwa wanafunzi. Tumefika kukagua shule ya sekondari Omumwani, shule inayobeba wanafunzi wa kidato cha tano na cha sita. Ziko kazi nyingi zilizoendelea pale. Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi pale kufanya kuboresha miundombinu. Imeletwa milioni 716 kwa ajili ya ujenzi katika majengo pale ya madarasa saba, lakini na pia yale mabweni manne. Binafsi sijaridhishwa na matumizi ya fedha, lakini sijaridhishwa na kazi iliyofanyika pale. Lakini bado pale pale pia lipo jengo ambalo liliungua moto, linatakiwa likarabatiwe pia. Sasa kwa kutokuridhishwa na kazi zote ambazo zimeendelea pale, nimeagiza mkuu wa shule sasa asimame, tutamrudisha kwenye mamlaka yake ya uteuzi, wakati uchunguzi ukiendelea pia kuendelea kuchunguza taarifa zaidi. Nimetuma tume ya uchunguzi pale, imefanya kazi pale ya awali, tumepata taarifa pale. Kwa hiyo kulingana na taarifa tulizozipata za awali, nimeagiza uchunguzi mwingine uendelee kufanyika. Sasa wakati uchunguzi unaendelea kufanyika, si vizuri mkuu wa shule akaendelea kuwepo pale. Somebody Sarafina Rosaura apumzike kwanza, tutamwambia mamlaka yake ya uteuzi, tutaitaarifu ili shughuli zingine ziendelee, lakini una uchunguzi mkubwa pia uendelee. Kama ikiendelea kubainika zaidi, hatua za kisheria ziendelee kuchukuliwa. Leo hii huwezi kujenga madarasa kama yale ya kiwango kile, hata tiles hayana na fedha zimetumika. Lakini bado fedha ikiletwa inakuja na maagizo yote yaliyotakiwa kutekelezwa. Sasa kwa kubadili mabadiliko yote ya matumizi ya fedha, iko miongozo inatakiwa kuzingatiwa. Sasa kwa sababu pia haijazingatiwa, uchunguzi utafanyika kwa kina kujua haya yote yaliyotokea ili hatua zaidi ziendelee kuchukuliwa. Lakini pia fedha hizi zinapokuja zote, wakati mwingine haziletwi shuleni moja kwa moja. Zikija hata kama zinapitia shuleni, ziko taratibu ambazo zinatakiwa kupitiwa na manispaa ziendelee kutekelezwa. Lakini katika uchunguzi pia tumegundua yuko mhasibu anaitwa Christina, yuko pale manispaa. Yeye kabla ya kutoa fedha huwa akiwadai walimu pia au watu wanaotakiwa kupata fedha pale waweze kutoa fedha kwanza ndio waruhusiwe, michakato iendelee. Sasa na yeye naagiza kwa mkurugenzi pia huyo Bi Christina asimame kazi kwanza wakati taratibu zote zinaendelea, kwa sababu anaweza akapangiwa majukumu mengine akatafuta mhasibu mwingine aendelee kusimamia kazi, kazi zisisimame, kazi zote ziendelee.